Ya, hii ni saa ya neema na kweli, ni saa njema kabisa, ni wakati wenyewe wa wewe kujua kweli, ambayo kweli hii ukiijua inakuweka huru. Naitwa Ceasar, Pastor Ceasar Masisi, nickname ni mzee wa neema, wanasema AKA. Nipo kwa neema kabisa, kwa uwezo wote wa kifalme kukujuza, kukufahamisha. Yako mengi ya kujifunza leo. Tunakwenda break fupi, nikirejea tunakwenda kuzungumza kweli ya kukuweka huru. Ni kweli tupu inayoendelea hapa na inakuweka huru kweli kweli. Nimekwisha kutangulia kukuambia kwamba naita Pastor Ceasar mzee wa neema, niko na Apostle wa Mungu.
Ya, naitwa Apostle Oscar Obedi na shukuru kwa ajili ya kipindi hiki.
Yeah.
Yeah, asante sana.
Leo tuko kukujuza kweli ya viwango vyake, ya level zake, na inaweza ikawa shock kwako wakati mwingine, lakini uwe tayari. Lakini inakuja kweli yenyewe ilivyo, yani tabia zake haina hekima sana, iko hivi, yani haina hekima sana.
Yeah. Haina hekima sana.
Yani ukisikiliza iko kama ujinga. Hiyo ndio tabia yake kweli hii.
Ndio.
Ila ukichukua tu hekima zako ukaziweka tu pale, unapishana nayo yenyewe inaenda, wewe unarudi, au wewe unarudi yenyewe inaenda. Yani ndio kwa sababu ya hekima yako tu ukiweka. Lakini ukiamua kuiweka kwamba hii acha tu ni ije tu hivyo hivyo, utafanikiwa kukutana nayo.
Yeah.
Ndio maana mara fulani Yesu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie.
Waje kwangu. Ndio, msiwazuie.
Umesikia haya maneno?
Ndio.
Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie.
Waje. Ehe. Kwa maana watoto kama hao ufalme wa Mungu ni wao.
Anasema kwamba watu wa jinsi kama hao, yani watu wenye akili za watoto, ufalme wa Mungu ni wao.
Yeah.
Kwa nini watu wa jinsi ya watoto ufalme wa Mungu ni wao?
Yeah.
Kwa sababu watoto yani wakiambiwa jambo hawaleti maswali maswali,
Yeah, yeah. Wanaamini kirahisi tu
wanaamini tu kirahisi. Wakisema nikienda pale barabarani nikasimama nikamwambia mwanangu mwendo kasi zote za Dar es Salaam ni za kwangu,
kuanzia pale.
kuanzia pale hana shaka.
Akienda shuleni anatangaza hiyo.
Akienda shuleni anaenda na hiyo taarifa kwamba baba ameniambia mwendo kasi unazoziona hizo zote ni za kwetu.
Zote ni za kwetu. Tena semi za baba, anasema za kwetu.
Umeona eh?
Yeah, yeah.
Ajitoi, asemi ya gari ya baba, anasema gari ya kwetu.
Ajitoi. Gari yetu.
Wewe una nani? Anasema baba ameniambia, na hana shaka.
Yeah. Yeah.
Lakini leo hii nikikwambia wewe kwamba hizi gari mwendo kasi ni za kwangu, lazima utaweka akili ya kikubwa kurizoni ownership yangu ya mwendo kasi.
Yeah. Ndio, ndio.
Alafu unaanza kusema mbona imeandikwa UDA?
Ehe.
Mbona UDAT? Mbona sijui imefanywaje?
Ehe. Yeah.
Mbona hatujai kusikia? Mbona hatujai kuona ametajwa?
Ndio. Yeah.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unakuwa umeweka hekima.
Yeah. Ndio, ndio, ya kwako.
Hekima ya kwako ya kibinadamu ambayo inakupelekea unapishana na ule ukweli ambao umefichika katika ujinga.
Ndio. Yeah. Yeah, yeah. Mimi mzee wa Neema, unavyoendelea kusema inafunguka kwangu hivi. Yaani kihalisi jumla nzima ya utendaji wa Kristo na Agano Jipya na ufalme wake haujakaa sana kwa akili ukiufuatilia. Yaani hata alivyokuwa anafanya kazi zake, yaani haujakaa sana kiakili. Mara nyingi wanapenda kufikiri tu ile wakati ameenda kwenye harusi ya Kana, yaani ambavyo anawaambia wachote maji wajaze kwenye mabalasi, wanajaza kwenye mabalasi. Ukisoma Yohana sura ya 2 anaongea hiyo taarifa. Wanajaza kwenye mabalasi afu anawaambia sasa, yachukueni mpelekeni kwa mkuu wa meza.
Pelekeni kwa mkuu wa meza.
Hawa watu nao walikuwa kama watoto tu, hakuna alikuwa na maswali.
Yeah.
Yaani alibeba akaitikia akapeleka mpaka kwa mkuu wa meza, wakaandaa kama wine.
Yeah, yani walikuwa wajinga kwa Mariamu.
Walikuwa wajinga ya.
Kwa sababu Mariamu aliambia msikilizeni, atakalowaambia
Ya. Tena lolote atakalowaambia fanyeni.
lolote atakalowaambia fanyeni, acheni kuuliza uliza.
Yeah. Yeah, yeah. Aliwapa msingi mzuri sana.
Umeona?
Yeah.
Sasa leo kanisa linatakiwa lisikilize tu, halafu waache kuuliza uliza.
Yeah.
Wakiambiwa wachukue maji wapeleke Kwenye mtungi ili iwe waini, wachukue maji wapeleke kwenye mtungi iwe waini, wasianze maji yatakuwaje waini, itawezekanaje?
Mhm. Mm. Yeah. Ndio, ndio. Mhm. Inawezekanaje? Sayansi gani imetumika hapo?
Sayansi gani imetumika?
Ah, hii ni Mungu.
Maji matupu ambayo hayana kitu yanawezaje kuwa waini? Hivi unajua pale that's a prophecy kwamba kulikuwa na hali fulani ya utupu kwa watu fulani ambao hawana kitu, wanataka wageuzwe wawe kitu bora.
Yeah. Eh, ndio. Ndio. Wajazwe. Yeah.
Wakati ule kitu bora kabisa kuliko vyote ilikuwa ni waini.
Ni wine.
Leo nashangaa waini imekuwa ni kitu cha ovyo kuliko vyote. Mimi sijui wakati ule ilikuwa yani malord, yani ukishakuwa lord lazima wine zihusike.
Wakati kwa inatumika na watu malord wine ziwepo.
Yani kishakuwa mfalme lazima.
Sasa samahani mzee, hapo unataka kuniambia, kwa hiyo ndio maana hata Kristo Yesu, yani Yesu Kristo, kwa sababu alikuwa ni Lord, ndio maana anaitwa Bwana, ndio maana naye kwenye wine alikuwa hakosekani mle ndani.
Akosekani, yani ndio maana Yesu alikuwa yani anatulia kwenye waini. Ikifika kwenye waini anakaa anakula waini.
Asante, asante.
Umeshaniona? Kwa hiyo waini, maana wakati mwingine mtu unaweza kujiuliza hivi kwa nini? Wewe jiulize Apostle. Kwa nini muujiza wa kwanza kabisa umekuwa waini?
Ndio, ndio.
Kwa nini isiwe kitu kingine? Muujiza wa kwanza umekuwa waini kwa sababu kitu ambacho Wayahudi walikuwa wanakithamini kuliko vyote
Ilikuwa ni wine.
ilikuwa ni waini. Kwa nini? Kwa sababu ndio zao ambalo walikuwa wanalima.
Yeah.
Wayahudi walikuwa wanalima zabibu.
Yeah. Yeah.
Ndio maana hii Bible ukiisoma wakizungumzia tu habari ya kulima zabibu, ndio maana yani ikaenda mbali zaidi ikasema eti baba yangu ndio mkulima,
Zabibu. Mimi ni mzabibu.
mimi ni mzabibu.
Asante, asante.
Yani kama yeye anaposema kwamba mimi ndimi mti wa uzima, maana yake yeye ni mti wa mzabibu.
Yeah. Wa mzabibu. Alafu Mungu ni mkulima.
Mungu ni mkulima wa mzabibu.
Yeah.
Na mzabibu mzao wake ukitoka unatoa juisi. Ile juisi wenyewe tu hivi hivi.
Ndio, ndio.
Ile juisi inatengenezwa kitu kinaitwa wine.
Wine.
Kwa lugha rahisi ni pombe.
Yeah, yeah. Wine. Ina alcohol za kutosha.
Unajua kama vile unataka kama kuikata makali yake haya maneno nikiyasema kwamba ametengeneza wine. Kwa hiyo nikisema tu wine basi inakuwa kama imekata makali ya Kiswahili kwa sababu tu nimeisema kwa Kiingereza.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
In fact ni pombe.
Ni pombe. Ni pombe kabisa.
Kwa hiyo baba yangu ni mkulima wa pombe. Nimeongea sana.
Mwisho wa siku inatengeneza hapa. Na yeah, mimi
Mimi sijajua vizuri. Najaribu kuangalia, bado naangalia tu kwamba mambo ya Mungu ni mambo ya kijinga. Watu wenye hekima hawawezi kuyapokea.
Yeah, yeah. Paulo anasema upumbavu wa Mungu na hekima kuliko hekima ya wanadamu. Yani, yeah, yeah.
Umeona? Umeona?
Ukiyaleta kwenye akili hayaingii.
Haingii.
Haushiki moja, ushiki mbili. Ila matokeo ndio yanakuonyesha kwamba Mungu yuko hapa. Yeah. Yani ulivyosema hivi. Ambayo mimi nikirudi kwenye ile tulikotokea kwamba siku ya leo tutaongea vitu ambavyo ni kama hapa tulikuwa tunakuandaa kwamba usiwe na akili nyingi.
Yeah. Yeah.
Hata Mithali kule nyuma alisema mtumaini Bwana kwa moyo wako, wala usizitegemee akili zako.
Akili zako. Yeah, akili zako weka pembeni.
Yaani ukijaribu kutegemea akili zako unaingia uchochoro mwingine na unapotea.
Alafu msikilize tu Bwana anazungumza.
Ila wewe tegemea tu kutoka kwa Bwana, na unategemea kupitia nini? Maneno yake anayosema. Kwa sababu yeye ni haya maneno tunayokuambia.
Yeah.
Kwa hiyo ukimtegemea Bwana ndio kupona kwako. Usizitegemee akili zako, ila mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Sasa tukirudi kwenye ile ambayo ulikuwa unaiongea mzee wa neema, ambayo ulikuwa unataka tuongee, labda tutembee kutokea hapo kwenye ufalme na haki yake.
Kingdom na haki yake.
Yesu akasema wakati fulani kwamba msijisumbue mle nini, mnywe nini, mvae nini. Kama kila siku tunavyoamka asubuhi, kile kinachotuzungusha ndio hivyo vyote alivikusanya pale, kwamba unaweza ukajikuta yani siku zote duniani unapiga mbio kutafuta kula, kutafuta kunywa na kutafuta kulala vizuri na kuvaa vizuri. Lakini ni kama Yesu anapoanza kuintroduce, ni kama anatambulisha kwamba hivyo sio vitu ambavyo inatakiwa uvipe kipaumbele cha kwanza. Ila kipaumbele cha kwanza ni kwamba ufalme wake na haki yake, ambayo iko kwenye Mathayo sura ya 5 pale unakuta hizo taarifa.
Yeah.
Sasa asema mkipata ufalme na haki yake, haya mengine ambayo mnayatafuta mnazidishiwa.
Mnazidishiwa.
Sasa ni kama nataka, yani natamani tutembee hapo kwenye hiyo haki na huo ufalme, haki na huo ufalme. Yani tutembee ndani ya hivyo vitu yani, ili yawezekana kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na struggle.
Lakini kumbe akiruhusu ufalme ukaja kwake na ile haki yake, kila kitu kinakaa vizuri.
Kila kitu kinakuwa taratibu tu, kinakaa kwenye mahala pake, wala hatatumia nguvu, kwa sababu anasema na hivi vyote mtazidishiwa.
Yeah. Kabisa hivyo. Mtazidishiwa.
Ukisoma pale lile neno lile kabla ya kufika kwenye hiyo scripture
Ndio.
kuna neno anasema Baba yenu wa mbinguni anajua mnayahitaji hayo yote.
Yes. Ndio, ndio.
Hayo yote yapi? Ambayo mataifa wanayasumbukia.
Unaita. Yeah, yeah, yeah.
Yaani mataifa wanasumbuka wapate nyumba nzuri, mataifa wanasumbuka wapate gari nzuri, mataifa wanasumbuka wapate mishahara mizuri, mataifa wanasumbuka.
Yeah. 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 Wanasumbuka.
Yeye Kristo anakuja anatutaarifu kwamba Baba yetu anajua.
Anajua. Anajua, ndio.
Na katika kujua huko aishii tu kwenye kujua, anaenda mbali zaidi, anasema Baba yetu anataka tuwe navyo hivyo vitu, viwe vya kwetu,
Ndio, ndio. Viwe vya kwetu.
lakini sio katika namna ya kuvisumbukia, lakini katika namna ya kusumbukia kitu kingine,
Yeah, yeah, yeah.
katika namna ya kusumbukia kitu kingine ambacho hicho kitu ndio nini?
Ndio.
Ufalme wa mbinguni.
Yeah, yeah.
Sasa anasema utafuteni ufalme wa mbinguni kwanza na haki yake, na hivi vingine vyote mtazidishiwa.
Kwanza. Ndio. Yeah, yeah. Ndio.
Kwa hiyo ufalme wa mbinguni na haki yake. Haki hii haki gani?
Ni haki gani hiyo?
Kwa sababu ni ufalme wa mbinguni upo na haki yake, kwa sababu anasema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe.
Ehe. Uje. Yatimizwe hapa duniani.
Wapi? Hapa duniani.
Ndio.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu wa mbinguni upo tayari, lakini hatuwezi kuupata kama hatuna haki.
Ndio. Yeah, yeah. Ufalme huu kuingia pale ni haki.
Ni haki ndio inakuingiza pale.
Ndio inakuingiza pale ndani.
Haki gani?
Yeah, hiyo sasa.
That's the point. Kwa sababu watu wengi, kuna neno fulani waga nalisoma, maneno fulani walizungumza wahenga wa kwenye Bible, akasema si wote wanaosema Bwana Bwana watakao urithi ufalme wa mbinguni,
Ndio. Ndio. Bali ni wale wayatendao.
bali ni wale wayatendayo mapenzi ya Baba.
Yeah, yeah.
Ushaniona? Kwa hiyo wanaosema Bwana Bwana ni wengi.
Ni wengi, ni wengi sana.
Ni wengi. Hapa ninapoongea wanaonitazama ni wengi, wanaotutazama ni wengi hapa.
Tena mzee wa Neema, hilo neno liko ni zito kuliko. Yaani mimi nafikiri nilisome ili uione mpaka linakoishia. Ni Mathayo sura ya 7 mstari wa 21, anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
Unanisikia? Prophets, manabii wanasema sisi tulikuwa tunazungumza habari za watu nguo walizovaa za ndani.
Yeah. Mitaa yao.
Watu nguo zao za ndani sisi tulikuwa tunazitaja. Namba zao za simu tulikuwa tunazisema bila wao kutuambia.
Yeah.
Nyumbani kwao tulikuwa tunawaambia wako wangapi, wangapi wamezaliwa, wangapi wamekufa.
Majina yao. Yeah.
Na yote tulikuwa tunajua. Tulikuwa tunajua kila kitu cha kwa hadi gari aliyokuja nayo nje aliyopaki tunaijua.
Come on, sir.
Tulikuwa tunasema hayo maneno.
Come on, sir.
Bwana wewe utujui wewe sisi?
Yeah, utujui.
Mimi si ndio nabii fulani?
Anaendelea tena mzee Neema, anasema hivi, na kwa jina lako kutoa pepo.
Eti au kutuona tulikuwa tunakemea pepo hadi tunazizungumshia, sema umetoka wapi? Sema, sema umetoka wapi?
Yeah.
We, sema wewe hukuniona Bwana?
Yeah, yeah. Anaendelea anasema, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Vibaya mno, mbona viwete wengi tulitembeza?
Yeah.
Kwani Bwana hukutuona sisi wewe?
Ehe. Anasema ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua. Yaani wanatenda haya mambo hawajulikani, hawajui.
Lakini Bwana hawajui.
Yaani hajakaa vizuri, sijui kama hajakaa vizuri. Anasema ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Lakini sasa hivi ukiwaangalia wanatenda mambo makuu.
Yeah, yeah, yeah.
Wanayumbisha
Nyumba nzima.
watoto wa Mungu huku na huku.
Yeah, yeah.
Wanawakimbiza na sadaka za ajabu ajabu.
Kama kwenye hii ibada hiyo ambayo tulikuwa nayo hapa, hii ya iliyopita, yule mama alipokuwa anashuhudia kwa maumivu, anasema nimeumizwa sana, manabii wameniumiza.
Yeah. Kwa maumivu. Mmeumizwa mno.
Anaongea, wameniumiza manabii. Kwa nini? Watakwambia leta hiki, leta kile, fanya hiki, fanya. Okay, lakini haya yote neno liliwaona na likasema kuhusu wao. Lakini anasema ni yule afanyaye mapenzi.
Mapenzi.
Haya ni matukio yote yanatendeka kwa watu, lakini hayathibitishi kuhusu mapenzi ya Mungu kwa yule mtu.
Mapenzi ya Mungu kabisa.
Mtumishi mmoja alisema, Apostle Daniel aliwahi kusema, akasema jina la Yesu ni kama bunduki. Hata ukimpa kichaa anaweza akashika kafiatu akabutua kabisa.
Atabutua tu.
Ni kama bunduki. Kwa hiyo mtu yote anaweza akalitumia.
Yeah.
Ila inapokuja kwenye mapenzi ambayo inamtofautisha huyu mwenyewe anatoa unabii, anafanya miujiza na nini. Yaani kuna kitu kimoja mzee wa Neema kinanivuta kidogo ambacho Paulo alisema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 13 ambayo ni kama inakuwa majibu ambayo yanaelekeza mapenzi kwamba huyu nabii na nini.
Twende, twende.
Asema Wakorinto wa kwanza 13 kuanzia mstari wa kwanza, anaongea Paulo anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Mapenzi.
Mapenzi. Mapenzi ya Baba, yeye atendaye mapenzi yangu.
Mapenzi ya Baba.
Anasema tena, nijapokuwa na unabii, nijapokuwa na unabii na kujua siri zote,
Sio zilizopungua, zote nazijua.
zote nazijua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi.
Yote. Yaani kwenye imani sijapungua.
Ni full,
Niko fulu. Lakini kama sina upendo, mi si kitu.
si kitu.
Yaani kwa lugha rahisi, hauna mapenzi ya Baba.
Yeah. Hauna mapenzi ya Baba. Una imani sawa, lakini mapenzi ya Baba sawa, unajua siri zote sawa,
Una imani sawa. Una unabii sawa, lakini huna mapenzi ya Baba. Unajua siri zote. Ukianza kuzungumza hapa unaziweza zote.
yeah.
Unajua hadi Mungu ameamkia leo mguu gani leo alianza kutembelea.
Yeah. Lakini mapenzi ya Baba, huna mapenzi ya Baba.
Lakini mapenzi, huna mapenzi. Nazungumza mapenzi ya Baba.
Come on.
Sio wote wanaoniita Bwana Bwana.
Ndio, sio wote, sio wote.
Sio wote wanaoniita Bwana Bwana wanaourithi ufalme wa mbinguni.
Yeah, yeah.
Wengi watakuja watasema, Bwana, hatukutoa unabii sisi?
Yeah. Ndio
Lakini hukuwa na mapenzi.
mapenzi ya Baba, huna mapenzi.
Huna mapenzi. Huna upendo.
Yeah, yeah.
Unakamua hadi watoto.
Yeah.
Yaani watoto wana shida, unakamua.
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 Yeah. Huwapi njia, huwasaidii.
Wapi njia? Wapi ufahamu? Wapi uelewa?
Watu wanaongea vitu vya kikatili sana, mzee wa Neema. Yaani unakuta mtu mwingine anakuambia huyu mtu ni duni, kama ulivyokuwa unasema ni duni, hana uwezo, unamwona hana uwezo. Unaambia kwa sababu hutoi fungu la 10 wewe, ndio maana uko hivyo ulivyo. Sasa unauliza hivi nilivyo, hata fungu la 10 nalitoa wapi? Ila mimi ninachojua kingdom inapokuja yenyewe ndio ina supply kwa hao watu. Hao watu wanaanza kumuenjoy Mungu ambaye ni mfalme wao, na wao kama wafalme ndani ya ufalme.
Yeah.
Sasa sisi tunaongea nini? Ndani ya haya yote tunayoongea, tunafunua jambo moja panaitwa upendo, lakini kumbuka tumelenga haki yake katika ufalme.
Haki. Yeah. Righteousness.
Tumelenga haki yake katika ufalme. Sasa eneo moja wapo ambalo naliongea ndio hii tunatembea. Anasema tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini. Maskini, natoa mali zangu zote kuwalisha maskini.
Ndio hiyo unamwambia mtu sasa kwamba wewe umekuwa hivi kwa sababu utoi.
Yeah.
Lakini huyu anaambiwa ametoa mali zote, hajatoa kidogo.
Ametoa mali zote.
Ametoa zote.
Zote.
Maana sisi tunamfundisha atoe ndio afanye mapenzi ya Baba.
Kwamba unajua kutoa ndio mapenzi ya Baba.
Kutoa ndio mapenzi ya Baba. Toa, toa. Anasema toa ile inayokuuma.
Ile inayokuuma. Huyu ametoa zote, maana mpaka inayomuuma.
Huyu ametoa zote. Imemuuma mpaka mwisho.
Isiyomuuma na inayomuuma vyote ametoa.
Vyote ametoa. Hebu sikiliza kinachosema.
Anasema tena nikijitoa mwili wangu. Alianza kutoa vitu. Sasa amefika kwenye mwili wake.
Akamaliza. Anajitoa yeye sasa.
Anajitoa yeye. Anasema nikitoa mwili wangu uungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu.
Unasema umejilipua.
Ja. Yaani mtu anajitoa mpaka yeye. Anasema upendo ni nini basi? Anasema upendo huvumilia.
Upendo huvumilia.
Upendo hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabari. Upendo haujivuni. Watumishi wa Bwana mnasikia maneno. Upendo haujivuni.
Tuache kujivuna bwana.
Haujivuni.
Tuache haya mambo.
Yaani hiyo kitu sawa.
Tuache haya mambo.
Anasema upendo haukosi kuwa na adabu. Vitu vidogo kabisa. Kama ulivyosema mwanzo, yaani vitu fulani vya kijinga, yani kama vya kijinga.
Vya kijinga jinga sana.
Ila Mungu yani ndio yuko hapo. Kwamba kumbe upendo huwa una adabu. Moja ya vitu ambavyo vinatoka kwenye upendo ni adabu. Haukosi kuwa na adabu. Anasema hautafuti mambo yake.
Kabisa.
Hiyo michango, hayo matamasha mnayofanya, mnatafuta mambo yenu au mnatafuta ufalme?
Au ni kusudi la ufalme? Au unakuta watu wana mambo yao, ajenda zao tu.
Yeah, is it of the kingdom?
Ni ajenda ya ufalme wa Mungu au ni ajenda ya kwako?
Ni ajenda ya ufalme
Mbona siku zote tunaona ni wewe tu, kelele ni wewe tu, mwalimu mkuu. Yeah. Yaani ukisikia sio kingdom. Ile ni mpaka birthday zinaingizwa humo ndani, watu wanakamuliwa nini. Sasa hii ni ajenda ya ufalme au ni ajenda ya kwako? Tuambiane hivi vitu vio wazi tu. Kwa sababu ajenda ya ufalme iko wazi. Anasema yenyewe ufadhili. Yaani wewe ndio unakuwa mfadhili. Anaendelea anasema haioni uchungu, haihesabu mabaya. Hii hauhesabu mabaya.
Upendo hauhesabu mabaya.
Yaani unajua ukifika hapo ni kama kuna wakati inaninyang'anya hata ile ndani ya kanisa kwamba tumekusamehe mara nyingi. Hauwezi umezidi wewe.
Umezidi.
Wewe hujaamua kuacha. Una uhakika?
Mbona mnamhesabia hayo?
Mnamhesabia mabaya.
Mbona mnamhesabia hayo?
Upendo wa Mungu uko kwenu.
Yako wapi mapenzi ya Baba?
Ya.
Uko wapi upendo?
Upendo, mapenzi ya Baba.
Uko wapi upendo? Oh, kahaba huyu. Mzinzi sana.
Ya.
Analiaibisha kanisa huyu.
Analiaibisha kanisa.
Anaonekana kabisa anakuja kwenye kanisa letu, lakini anaonekana huko viwanja usiku. Jamani.
Mapenzi.
Upendo uko wapi?
Ya.
Mapenzi ya Baba yako wapi?
Hauhesabu mabaya.
Iko wapi haki ya Mungu?
Ya, hiyo haki ya Mungu.
Unajua hapo ndo naenda kule kwa yule anapozungumza habari ya haki, anasema wana juhudi sana ya kumtafuta Mungu,
Haki ya. Ya, lakini si katika maarifa.
lakini si katika maarifa.
Wataka kuithibitisha haki yao pasipo Bwana Yesu.
Wanataka kuithibitisha haki yao.
Hebu ngoja niseme, ndarudi. Nimependa hiyo pia. Warumi sura ya 10.
Yeah.
Anasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua zangu ni muombazo Mungu ni kwa ajili ya hao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu.
Sio kwamba hawaendi kanisani, sio kwamba hawaendi hekaluni, wana juhudi sana kwa ajili ya Mungu.
Sio kwamba waombi. Sio kwamba waombi. Sio kwamba wafungi mzee wa neno.
Sio kwamba wafungi.
Wanafunga sana.
Na ibada wanafanya alfajiri. Naongelea habari ya Wayahudi kwa sababu Paulo anazungumza kwa habari ya ndugu zangu.
Yeah. Wayahudi, yeah.
Paulo anasema hii inazungumza kwa habari ya ndugu zangu ambao ni Wayahudi.
Ndugu zangu Wayahudi, yeah.
Ibada ya kwanza ni saa 11 alfajiri.
Wenye kuishika Torati, sheria,
Ibada ya kwanza ni alfajiri saa 11.
Ndio.
Ibada ya pili nafikiri ni saa ngapi? Saa 6 au saa 7?
Saa 6, saa 7, saa 7 hivi
Saa 7. Ibada ya tatu saa 10 jioni.
Saa 10.
Ibada ya nne saa 12 jioni.
Ya 4, saa 12. Yeah.
Alafu ya mwisho nafikiri ni saa 4 sijui saa ngapi, saa 2 sijui saa ngapi.
Saa 2, saa 2, saa 3. Yeah.
5 Wayahudi.
Yeah. Yeah. Ndio.
5.
Ibada 5.
Ibada 5 wanafanya. Na Paulo anazijua hizo kwa sababu alikuwemo kwenye hizo.
Alikuwa Farisayo.
Anasema kwa habari ya Torati mimi ni Farisayo.
Ni Farisayo. Anaongea kwenye Wafilipi kule.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa anasema nitakalo moyoni mwangu ni ndugu zangu wapate kuokoka.
Waokolewe.
Yaani pamoja na kufanya hivyo vitu vyote, lakini hawajaokolewa. Hebu isome sasa.
Hawajaokolewa. Anaendelea. Anasema, kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu. Wanazo juhudi, lakini si katika maarifa.
Nyingi. Sio katika maarifa.
Anasema kwa maana, kwa nini hawana maarifa? Anaongea, anasema kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu
Umeona? Utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake.
na haki yake.
Sasa hawa hawaijui haki ya Mungu.
Haki ya Mungu.
Wanafikiri haki ya Mungu ni kuamka alfajiri kwenda ibadani, kwenda sijui saa ngapi, kwenda sijui saa ngapi.
Ya. Ndio. Ya.
Naongelea Wayahudi, tafadhali naomba tusichanganye hapa biashara. Naongea habari ya watu wa ndugu zake Paulo, Wayahudi.
Wayahudi ambao Paulo ndio alikuwa anawaongea hapa.
Yeah.
Anasema kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu, wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
Yeah. Kwa sasa nikiongelea habari ya Wayahudi, ninatoka ninakwenda kwenye watu ambao sasa wako Tanzania wanajifanya na wao Wayahudi, ambao nao wanataka kutembea kwenye hizo za Kiyahudi, wanataka kutembea kwenye sheria za Kiyahudi, wanataka kutembea kwenye desturi za Kiyahudi.
Yeah. Yeah, yeah. Ndio. Yeah, yeah.
Yaani kila kitu wanaangalia according to the Kiyahudi.
Scripture.
Utasikia malimbuko.
Malimbuko. Mzaliwa wa kwanza.
Mzaliwa wa kwanza sijui amefanyaje, sijui
Mzaliwa wa kwanza anahitaji akombolewe.
anahitaji sijui akombolewe, sijui.
Yesu alimsahau wakati anakomboa, unajua. Kuna ziaka nyingine zinafanywa kwa Mungu.
Yaani mzaliwa wa kwanza
Ngoja kwanza, ngoja kwanza Apostle. Yesu alimsahau mzaliwa wa kwanza.
alimsahau mzaliwa wa kwanza, akakomboa dunia nzima, akasahau wazaliwa wa kwanza.
Akakomboa dunia nzima. Akasahau wazaliwa wa kwanza. Ambao leo inabidi tuanze kuwakomboa upya.
Inabidi tuanze kuwakomboa upya.
Hii ni kufuru.
Yaani ni kufuru, ni kufuru. Ila unajua ukiongea hivi inaonekana kama, lakini ni kufuru mbaya kuliko yote.
Ni kufuru.
Mbaya kuliko zote.
Yaani ukizungumza hivi ni kufuru. Unajua maana yake nini?
Ndio?
Maana yake una disqualify
Ndio?
msalaba.
Ya kazi ya msalaba.
Kazi ya msalaba una disqualify, unasema haukuweza, unabatilisha kazi yote ya msalaba.
Unaibatilisha. Ya.
Unasema Kristo hukuweza kukomboa ulimwengu.
Come on sir.
Kristo hukuweza kuwakomboa wanadamu kwa sababu umewasahau wazaliwa wa kwanza.
Umeona kitu? Tena sasa mimi mzee wa Neema, mimi huwa nasema hivi. Mimi ningeelewa kidogo mtu akisema hivi, wewe uliyemwamini Yesu katika hiyo familia yenu, wewe sasa ndio mzaliwa wa kwanza kwenye hiyo familia.
Tuiseme hivyo.
Tuiseme hivyo kwamba wewe ndio umezaliwa, wewe ndio lango ambalo litawaruhusu ndugu zako wote waanze kuingia.
Tuiseme hivyo.
Kwa nini? Kama Rahabu ambavyo yeye aliamini wale wapelelezi, akafanyika kuwa lango la wokovu kwa ndugu zake wote.
Wote.
Kwa hiyo wewe kwa sababu umeokoka, wewe ni mzaliwa wa kwanza. Lakini sasa hivi unashangaa kuna vitu vya kijinga kabisa. Yaani mtu ameorozesha mtoto wa kwanza sio anakuja na nini, mtoto wa pili sio anakuja na nini, mtoto wa nane sio na nini. Yaani watu wanateseka na vitu vya ajabu.
Apostle, unanipeleka kwa huyu mama juzi aliyokuja church, anakimbia anakuja anatoa ushuhuda pale.
Ndio?
Anasema kwamba amezungumziwa habari ya jina.
I say.
Guys, mnatoa wapi? Apostle, wanatoa wapi?
Ndio. Jina.
Eti jina ulilopewa, jina hilo ndio limebeba. Hivi aliambiwa limebeba nini?
Lile jina ni kifo, sijui kifo sijui lina tafsiri ya kifo, sijui mauti, sijui
Limebeba sijui kifo, sijui yule aliyokuwa na hilo jina, sijui alikuwa sijui na vitu gani. Mauti sijui imefanyaje. Jina. Jina.
Wakati familia duniani na mbinguni
Yaani hiyo yote ni juhudi
ni juhudi ya kuitafuta haki ya kuwa salama pasipo maarifa, haki ya kuokolewa, haki ya kufanikiwa, haki ya kukaa salama, kulindwa.
kuitafuta haki pasipo maarifa. Haki ya kuokolewa, haki ya kufanikiwa kabisa. Unakwenda mpaka kwenye jina, unasema jina. Mimi yuko ndugu yangu ambaye naye niliwahi kumzungumzia hili, lakini yeye akaenda mbali mpaka akabadilisha jina lake, akasema mimi nimeambiwa jina langu sijui limekuwaje, kwa hiyo inabidi nilibadilishe liwe hivi.
Yeah. Hello.
Kaambia guys, watu wangu kweli wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kosa maarifa. Yeah.
Mnatafuta haki yenu wenyewe bila kujua haki ya Mungu.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu hawajui haki ya Mungu wanakosa ufalme wa mbinguni.
Wanakosa ufalme wa mbinguni.
Ufalme wa mbinguni unatakiwa utafute na haki yake.
Yaani
Kwa hiyo watu wanafikiri ufalme wa Mungu, ukimwamini tu Yesu kwa moyo basi tayari ufalme wa mbinguni. No. Unaweza ukazungumza habari ya Yesu lakini hujawahi kuingia kwenye ufalme wa mbinguni kwa sababu hujawahi kutambua haki ya Mungu.
kwenye ufalme wa mbinguni haki ya Mungu.
Kila siku unaongelea haki zako, mara haki za mzaliwa wa kwanza, mara sijui lango limefanyaje, mara sijui majina sijui yamefanyaje.
Ya. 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 Mara fungu la 10.
Mara yani kila kitu, yani mara sijui malimbuko yameenda yakarudi, sijui vitu gani.
Haki zako. Ya, maombi.
Yani
Hauamki kuomba mtumishi wa Bwana.
unatafuta haki zako.
Haki zako. Haki zako. Yaani kama kuna shida kubwa mzee wa Neema ni hii tunayoiongea. Kama hata ndugu zetu wanaotufuatilia kwenye kipindi utagundua kama kuna eneo unateseka. Na utagundua mtu mwingine hata yale mateso anayoyapata anaona ni haki apate hayo mateso kwa sababu somehow ameshindwa kwenye eneo moja. Kwamba unajua hata haya mateso unajua. Mmoja kaniambia unajua sasa hivi hata vitu naona viendi sawa, unajua siamkagi kuomba. Kwa hiyo anaamini akiamka kuomba. Nikamuuliza, kwa nini unakuwa na mawazo duni namna hiyo? Kwa nini unakuwa na mawazo ya kitumwa namna hiyo? Nikamwambia mimi na mtoto wangu wa kiume huwa naamka saa 8, saa 9 naamka natoka. Naweza nikaingia chumbani kwake nikagonga nikamwangalia, nikakuta ametupa shuka liko huko. Yeye kalala na habari. Ndachukua shuka ndamfunika vizuri, naambia Abraham, usitupe shuka. Alafu naondoka. Naendelea na shughuli zangu nizo. Hajaniita niende nikamwangalie. Ila kama baba ninajua nawajibika nini kwako kama baba.
Kama baba unakwenda kwa Abraham kuhakikisha yuko salama.
Yeah, nenda nikamwona yuko salama.
Abraham hataki kuamka kujua yuko salama.
Abraham hataki kuamka kujua yuko salama, ila baba anakea.
Baba anatakiwa ajue mtoto yuko salama.